Vevo, mpaka sasa hujatimiza sharti lako, na unajua kabisa mtu asiyotimiza sharti katika chama nini kinamkuta. Hivyo basi, ujio wangu nimekuja kukukumbusha tu, una siku 14 za kuishi katika hii dunia tamu, na ukishindwa kutimiza sharti ndani ya hizi siku, basi nitakuja kuchukua roho yako.
Unajua, tangu niingie kwenye chama mimi sijawahi kukutana na mtu wa design ile. Nimezoea mara zote maagizo huwa ananipa mkuu. Sasa sijaelewa hata ni nini ambacho kinaendelea hapo.
Asha. Vevo, mara nyingi inapofika tamati mkuu haingilii vitu kama hivyo, na unapomuona tu mtu mwenye jicho moja, basi jua ishara yake ni kifo. Kumbuka Vevo, nilikushauri sana uende Paris, uende Ujerumani ili uweze ukaonane na wakuu. Na uzuri ukishakwenda Ulaya ukaonana na mkuu, unaongezewa siku 666 kabla ya kusomewa kesi yako. Lakini hukufanya hivyo, matokeo yake ukawa unanilaumu na kuniuliza maswali ya kipumbavu.
Hivi hata kama wewe ndo ungekuwa ni mimi, ungewezaje kutimiza masharti ambayo mimi nimegewa? Kwa sababu kadiri ninavyopambana kutaka kuyatimiza ndio vikwazo vingine vinavyozidi kuongezeka.
Wacha kulalamika, Vevo. Ah, sikiliza, mpaka sasa umebakisha siku 13. Leo siku ya kwanza imeshaanza kusoma tayari. Sasa chagua kitu kimoja: kubali kwenda Ulaya ili upunguziwe masharti yako, au utimize sharti la mama yako, au ukubali kifo. Mimi sina mengi ya kuzungumza, na kama utashindwa basi RIP Vevo.
Kwa hiyo kampuni yetu itapata hasara kwa sababu ya ujinga wako. Kutoka Januari mpaka Disemba wewe ni hasara tu. Hivi uko sawa kweli wewe?
Ah, madam, najua kwamba nimekosea, lakini naomba nikuahidi kwamba hili jambo halitojirudia tena. Nimekuelewa na naomba unisamehe.
Yaani
Madam, habari ya saizi?
Safi.
Samahani madam, kuna barua nilikutumia, sijui kama utakuwa uliisoma.
Sikuwa na muda kusoma hiyo barua mimi.
Oh, sawa. Kiuhalisia madam, mimi nimekaa nikatathmini bila kushurutishwa na mtu yoyote wala kushawishiwa na mtu, nikakutumia email barua ikikuomba wewe idhini yako uniidhinishe mimi kuacha kazi katika ofisi yako.
Oh, unataka kuacha kazi?
Naam.
Umepata kazi kwingine au?
Kiuhalisia sijapata kazi bado, lakini nimeamua kuacha kazi.
Wanakulipa kiasi gani huko?
Sidhani kama kuna mtu ambaye analipwa pesa akiwa hajafanya kazi. Na hapa madam, mimi sizungumzii suala la pesa, yaani sijaweka kabisa masuala ya pesa, ila nachokizungumzia hapa ni email niliyokutumia ambayo inaomba wewe uidhinishe mimi kuacha kazi ofisini kwako madam. Ndio hicho tu nachokitaka.
Basi sawa, hamna neno, ila nitakupa mwezi mmoja. Huo mwezi mmoja kwa ajili ya kwenda kujifikiria.
Na kama mwezi utaisha haujarudi bado ofisini, itakuwa ndo nimeshakufuta kazi. So unaweza kwenda.
Mimi nimeamua kuacha kazi katika hii ofisi. Nimeacha kazi kwa sababu kiuhalisia kabisa siwezi kukaa kwenye ofisi ya namna hii. Sawa, nimefanya kazi hapa kwa muda mrefu sana na ofisi nimekuwa nikiipenda sana. Unajua wenzangu walipokuwa wakiwa wanaondoka wanaacha kazi, nilikuwa naona kama akili zao haziko sawa. Naona kama hivi hawa kwa nini wasifanye kazi? Lakini baada ya kukaa nikatathmini, nikagundua wale walikuwa wako sahihi. Tena walikuwa wako sahihi 100%. Kwa maana haiwezekani kila baada ya muda tuna msiba, kila baada ya muda tuna msiba. Sasa nikatathmini, nikasema huenda na mimi siku yangu ikawa ni kesho. Nikafikiria huenda nikiendelea kukaa kwenye ofisi ninalikaribia kaburi langu, ama ninaishi kabisa ndani ya kaburi langu. Sasa kwa nini niishi kaburini nikiwa hai bado?
Ila wewe jamaa wangu wewe, hizo imani zako za kishirikina hizo zitakufanya uishi maisha magumu sana hapa mjini.
Lakini mbona anachokiongea kina ukweli ndani yake?
Kina ukweli wapi bwana? Huyu jamaa kavuta bangi bwana. Na nikwambie tu, nenda huko mtaani, maisha atakapokupiga ndivyo utajua umuhimu wa kufanya kazi.
Nachojaribu kukwambia ni kitu cha maana na kina mantiki. Unaniona mimi mvuta bangi? Ay, hapo bangi imetokana na nini baba? Eh? Bangi hapo imetokana na nini? Yaani mtu asiseme ukweli sasa. Sasa. Eh? Yes, mnapenda hela. Eh? Si mnapenda hela? Sasa na waacheni hapa muenjoy na hizo hela milioni 77 mtakazopewa kila mwezi, alafu mimi nageuka. Sawa baba?
Hem, nenda bwana ukawe winga mpya Kariakoo huko.
Tutafakari hili swala.
Mimi nilishakubembeleza sana na nilishakuambia sana, na unakumbuka muda ule kipindi na kukumbusha ilikuwa umebakisha siku ngapi? Haukumbuki eh? Sasa toka kipindi kile na mpaka sasa hivi umebakiza siku 14. Ni wewe Clamvevo uchague mambo mawili: kutimiza sharti ama usubiri siku yako ya kifo.
Hivi hizi juhudi ambazo mimi nakuwa nikizionyesha, namna ambavyo nateseka na hangaika, mnakuwa muoni au ni kitu gani yani?
Clamvevo, maisha yetu sisi ni kama game, na kama unavyojua game siku zote haliwezi kuwa rahisi. Hivyo kwenye gemu kinachotakiwa ni kitu kimoja tu, uweze kushinda, na ukifeli umekufa. Naendelea kusisitizia Clamvevo, umebakiza siku 14 tu, zingatia hilo. Sasa wewe endelea kudekadeka tu, kitakulamba. You are welcome.
Wewe taratibu bwana, utamuumiza mwenzako. Sasa msukume mwenzako sasa taratibu. Taratibu. Karibu. Karibu kaa. Jisikie uko nyumbani.
Shikamoo kaka Tony.
Bwana kaka Tony. Bwana, sisi tulitoka hapa kama kawaida tukaenda kidogo kusalimia salimia huko. Tumekuletea mpwa wetu. Tumefika tumemwambia pale bwana, sisi tushahamia kwa kaka Tony. Na yeye akang'ang'ania, oh na mimi niende, sijui nini na nini. Yule anko nikamwambia kweli kwa sababu mimi ndo mikoba. Twende tukamkusanyisha vikorokoro vyake, kaeba viwalo viwalo vyake, ndo yule pale. Tena na shangazi sio hivyo alikuwa anataka kuja. Mimi ndo nikamkataza, nikamwambia ah, shangazi, doze doze taratibu. Tusiende pale kurupu kurupu kama chafi. Tupeane gepu, tunaingia mmoja mmoja tap, mwingine pap, tap, baadaye shindi kama utitiri tunakuwa kwenye nyumba hii. Au unasemaje?
Ili jumba hatari jamani. Yaani ili jumba unaweza ukaingia humu ndani ukapotea we mwenyewe. Yaani kaka Tony siamini kama ndo yeye. Hivi unajua juzi juzi tu alikuwa kama taila. Yaani huwezi kuamini kawa tajiri sasa hivi. Yaani hebu ona lile TV jamani. Limepinda. Humu ndani kama umeingia Ikulu. Yaani kunanukia.
Wewe unashangaa hii TV kupinda? Au hujashangaa bado? Hujashangaa. Humo ndani kuna mbeseni wa kuogea huu hapa. Unatumbukia unakaa hivi. Si umeelewa vizuri? Huo ndo udugu. Udugu ukisikia udugu ndo huu. Mmoja akipata anainua mwenzake na mwenzake akipata anainua mwenzake. Basi tunainuana namna hii. Uko wote wa matajiri.
Yaani uko wetu bwana. Ukiwa nacho ndugu na nakuthamini.
Sasa twende wapi wategemea eti? Alifa, jisikie huko nyumbani kama. Wewe nani? Peleke kwenye chumba tena. Mimi chumba changu kile kile.
Twende udugu wangu chumba chetu.
Naona ipo.
Sawa. Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Naam.
Haya sasa. Hiki ndo kitakuwa chumba chetu. Ndo nini kutuchamba vile mbele ya demu wake? Ah, bwana we. Kwa kuwa sisi tumefuata letu, tujishushe udugu lawama. Yaani yeye achambe, atukane, mdomo uchanike, atajua mwenyewe. Lakini sisi tutaendelea kung'ang'ana hapa hapa. Hivi mimi nilisema yule kaka Tony nani yangu, mtoto wa nani? Maana asija akaniuliza nikavavanya mambo. Sina nalolijua. Ni nani yangu? Bwana we. Mama yako wewe na baba yake Tony ni mtu na kaka yake. Sema changamoto ni moja tu katika familia yetu sisi. Hatutembeleani ndugu, hatujuliani hali. Tatizo ndio inakuja kama hivi. Mtu akifanikiwa tunaenda kujazana tena hapo hapo kama miji wako. Nakwambia hapa hatubanduki. Yaani tutaendelea kung'ang'ana hapa hapa. Yaani huo ndio udugu la baba. Si unanielewa? Kwa hiyo yaani hapo.
Kaniki. Naona una enjoy tu na maisha. Utanishauri nini mimi kijana nilikuwepo mtaani niliyotamani maisha yako kwa sasa?
Kiukweli nisingekushauri uweze kutamani maisha unachagua mimi, japo naonekana na pesa nyingi sana, lakini hizi pesa nilionazo ni sawa na moto mkali wenye kuunguza. Matula kaka, naishi maisha ya shida yenye mateso ndani yake. Kwa hiyo ushauri wangu kwako, kama kweli wewe ni maskini, ni bora kwa kukubali umaskini ulionao, Kisha ukapambana kwa jitihada na uweze kukubaliana kile unachokipata, hata kama ni kidogo. Na iko iko kaka, huo ndio ushauri wangu.
Ah. Na ndio maana mimi nilikuwa nakuzungushaga kwa sababu nilikuwa najua madhara yake.
Kwa kuwa maji nishavulia nguo, acha niaoge kaka.
Anyway, ngoja nikuache.
Hello, hivi unajua kwamba ukiwa na shilingi 10,000 unaweza kupata bando GB 10 na ukiwa na shilingi 13,000 unapata bando GB 15? Ndiyo, hayo ni mambo ya Chris Bando. Unachotakiwa ni kuwa tuna laini ya Halotel. Na kubwa zaidi ni kwamba kifurushi chako kitadumu ndani ya miezi 8 na utaratibu wake ni rahisi mno. Unalipia, anakuunga bando. Bwana jamani, mwaminifu sana. Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nakutajia mbili na mbili na kuandikia hapa chini. Namba ya kwanza ni 0615 754303 na nyingine ni 0717 048 048. Hakikisha jina linatokea Christopher Ruoga. Chris Bando, Dai Kitonga.
Yanayonikuta naweza sema yote umeyataka wewe, sasa ndo najuta kukupa wangu mtima, nishajikatia tamaa, hata kupenda si ulinifunza mwenyewe. Sasa mbona umeniacha mazima, ukaapa mikuachana na wewe kwa shari za wanadamu, mikutengana na wewe labda take Maulana, eti nife miuzikwe wewe, hivyo vyote ulisema. Maumivu ndo najua mwenyewe, sitamani hata kusema, ila natamani ujue kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana. Kukusahau bado sana, akilini ndo umejazana. Wewe nenda tu salama, ila mitakukumbuka sana.